Ya middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ni ubunifu. Wasikudanganye mtu anakuambia eti si unaenda kuroga. Hakuna mambo ya kuroga, asikudanganye mtu. Hakuna, sio mganga anaweza kumshinda Mwenyezi Mungu, hakuna. Na kama wao wanaweza, wangeanza kwanza watoto wao kuwa wakubwa, wangefanikiwa watoto wao. Kweli sio kweli? Hivi watu ongea ukweli, kama mimi ndo mganga na mtoto wangu nataka afanikiwe, nije nikupe riziki, nitaweza? Siwezi. Nisimpe Tifa nikupe wewe? Tusidanganyane, haiwezekani. Kwa hiyo kutokana na kufuatilia vitu, kuwa na nidhamu, kufanya kazi kwa bidii, kumheshimu kila mtu. Ikiwa nyewe wenyewe kwa wenyewe mheshimiani, hamwezi kumheshimu watu wengine. Ikiwa umheshimu mzazi wako, umheshimu mwalimu wako, umheshimu kiongozi mwenzako, si kiongozi wako, hatuwezi kufanikiwa, tusidanganyane. Vijana wenzangu, niwaambie kitu kimoja. Katika sehemu ambayo ni nzuri na ni mbaya ni umri uliokuwa nao sasa hivi hapo. Mimi naongea ukweli. Umri uliokuwa nao sasa hivi ndio aidha wa kujenga maisha yako ama ubomoe maisha. Yaani ni aidha ujenge au ubomoe. Mimi nilichagua kujenga maisha yangu, nisiwadanganye. Nilichagua kujenga maisha yangu, nikasema mimi nitakuwa na nidhamu, nitakuwa na adabu, nitajifunza, nitacheza. Niliamua kuweka muda wangu mwingi katika kazi yangu, nikaweka nidhamu ili niamue kufanikiwa. Wewe umeamua kushindwa? Eti wewe umeamua kufeli huko nyuma? Yeah. Bora mambo vipi? Mko poa? Kweli? Nitaona. Mimi naitwa Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz, na niko hapa leo kwa sababu yenu, si ndio? Nimetoka nilipotoka, nimefunga safari yangu, niko hapa kwa sababu yenu. Kabla ya kufika mbali kabisa, kwanza ningependa nitambue uwepo wa mkuu wa mkoa. Kiukweli mkuu wa mkoa, na kushukuru sana, na kama taarifa zangu hazijakufikia, mimi ni shabiki yako mkubwa sana. Yaani kiukweli nafurahishwa na napendezewa namna unavyoongoza mkoa wako, na naamini wewe ni mfano wa kuwa mikoa mingine pia wanakuwa wanaiga vitu kutoka kwako. Unaongoza mkoa kisasa, unajua namna ya kuongea na vijana. Unajua kwa mkoa wengine wakisimama wanaweza wakaboa, eh? Ila yeye anaweza kujua namna ya kuongea na ages tofauti tofauti. Amekaa na vijana, watu walikuwa wanapiga kelele mwanzo, lakini wote sasa hivi wamekaa kimya, tunamsikiliza mkuu wetu wa mkoa. Mkuu, hongera sana. Niwaambie kitu kimoja, inataka uwe na akili nyingi sana kumfanya mtu akawa anapendezewa na matendo yako, ukafanya Tanzania nzima na nje ya Tanzania wakikaa wakitazama klipu yako wanaburudika. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kukupongeza sana. Mkuu wa mkoa, imagine yeye ni mkuu wa mkoa, lakini amekuwa hata amezalisha vitu vingi vya kiubunifu ambavyo media na wasanii tunavitumia. Hebu piga makelele kwa mkuu wa mkoa wewe. Mbona sisikii shangwe kwa mkuu wa mkoa wewe? Ndugu zangu wa Tabora, mmebarikiwa sana. Mkuu wa mkoa, mimi nakupongeza sana. Asante sana, nafurahi sana kukutana na wewe. Na tangia mwanzo nilisema kitu ambacho natamani kukutana nacho ama kukiona nikifika Tabora, cha kwanza kabisa wewe mkuu wangu wa mkoa. Na nimefurahi sana. Naamini hata Rayvanny pale alikuwa anaburudika wakati tunatoa speech yako. Lakini nitambue pia uwepo wa mkuu wa wilaya. Tunashukuru sana kupata mkuu wa wilaya ambaye kijana, jamani, sio jambo dogo. Mkuu wa wilaya, mimi nashukuru sana, umetupokea vizuri pia.
Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu aliteua watu ambao sahihi. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Unajua unaweza ukaenda mkoa mwingine usiweze kumkuta mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya, eh? Lakini Mheshimiwa Rais kachagua watu ambao sahihi, watu ambao wanasikiliza watu, watu ambao wanajua kuishi na watu sehemu husika. Kweli sio kweli? Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, lakini pia niwapongeze nyinyi, na muomba Mwenyezi Mungu azidi kuongeza madaraja katika nyadhifa zenu. Lakini pia nimpongeze sana na nimshukuru sana mkurugenzi wa chuo cha Musoma, mkurugenzi mtendaji, nashukuru sana, asante sana. Tumepokea kwa mikono miwili mimi na ndugu zangu wa Wasafi kila zawadi mnatupatia, na kwa yale ambayo mmeyasema hapa nitakupa majibu yake muda si mrefu. Chengine, nashukuru sana ndugu zetu wa TACAIDS. Unajua katika vitu ambavyo tulikuwa tunatamani sisi kama Wasafi ifike time tutumie mziki wetu katika jambo lililokuwa jema. Watu wanatupenda, sio kila siku kuwapa tu nyimbo, tuwape na vitu ambavyo vitawafanya waishi maisha marefu, wawe na uwezo, wawe matajiri, ili kesho wanunue kazi zetu. Kwa sababu kesho na kesho kutwa wewe usipokuwa na afya hauwezi tena kuwa shabiki yangu, huwezi kuja uwanjani, utakuwa umelazwa. Utakanyaga vipi na umelazwa? Hawezi. Utawezaje kununua kazi yangu mimi ikiwa wewe maskini Mungu sijakupa elimu ya kufanya ufikie maendeleo yako? Hautaweza kununua. Mwisho wa siku wote.
Hebu piga kanyaga pale, ile kanyaga kanyaga pale. Tupe kidogo vionjo alafu tuendelee, alafu tutulie.
Mkurugenzi mtendaji yuko hapa na naomba ulink naye hapa, uchukue vijana wanne. Vijana wanne watoke hapa ambao kweli wana uwezo kweli kweli. Msiniangushe, mkiniangusha mimi nawatoa. Sio niwachukue tu kwa sababu nimeambiwa, hapana. Nataka kweli muoneshe mkurugenzi na pia viongozi wote waliokuwepo hapa kama nyie mmeupigania mkoa wa Tabora na kesho mkoa wa watangazaji maarufu sana. Utachukua mawasiliano kwa hapa na nitaomba nikirudi Dar es Salaam niwaone. Lakini chengine, ndugu zangu wa chuo cha Musoma Utalii College, kutoka kuna mawakala bingwa kabisa. Mimi halo. Nachokifanya mimi na ndugu zangu wa Wasafi kupitia nafasi tulioipata ndogo, tunajitahidi kupata fursa tuzitumie vizuri. Kupitia fursa ya mawakala bingwa wanaitwa education wa vyuo vikuu vya nje, mkurugenzi mtendaji, mimi nitatoa scholarship ya kusoma nje. Nitatoa scholarship moja ya kusoma nje Global, kupitia Global Education. Nitakwambia wewe unataka mtu wa kusoma hapo kwenye utalii, kusoma kwenye sekta yoyote ambayo ulikuwepo humo ndani, uniambie mimi nitatoa nafasi moja ya kwenda kusoma nje. Mtachagua wenyewe kama Marekani, kama Uingereza, kama mtasema nchi gani ambayo unataka mtu akasome elimu ya juu. Tunaitoa sisi kupitia Wasafi Festival, kupitia Global Education. Asante sana mkuu. Haya ndio mambo tunayosema ya vijana kutumia nafasi zetu katika sehemu zilizokuwa chanya, katika njia kuwa chanya na sio njia ya upotoshaji, njia ambayo kesho na kesho kutwa kama vijana tutaweka nafasi sahihi na sifa katika nchi yetu. Tusiwe tu vijana ambao tunasubiri kulalamikia viongozi, sio mkuu wa mkoa afanye. Katika maisha Kila mwanadamu ameandikiwa kufanikiwa. Kama unaamini utafanikiwa, weka mkono mmoja juu. Hebu nisikie unasema nitafanikiwa, nitafanikiwa. Lakini katika kufanikiwa, vijana wenzangu, kuna njia. Usifikiri zinakuja kimchezo mchezo kibahati tu, hapana. Katika maisha kila mwanadamu ameandikiwa kufanikiwa. Kama unaamini utafanikiwa, weka mkono mmoja juu. Hebu nisikie unasema nitafanikiwa, nitafanikiwa. Lakini katika kufanikiwa, vijana wenzangu, kuna njia. Usifikiri zinakuja kimchezo mchezo kibahati tu, hapana. Namna ya kufanya, utendaji wake anavyofanya, uongozi wake anaofanya kwa ubunifu. Ukifanya kwa jambo ambalo halina ubunifu, watu wanachoka. Kaongea hapa kwa muda mrefu, lakini hatukuchoka kwa sababu anaongea kiubunifu, anatuchekesha kidogo. Mimi mwenyewe nimejifunza vitu kutoka kwake. Hebu sema nimejifunza, sema nimejifunza. Sasa kuambia nyinyi, semeni nimejifunza kutoka kwake. Alikuwa anawaambia, mwambie jina lako wewe vipi? Nimejifunza hapa hapa. Ndio maana mimi nimwambia semeni nimejifunza, na nyinyi mkasema nimejifunza. Anatumia ubunifu. Ndugu zangu, katika mambo mengi sana katika kufanikiwa. Kufanikiwa kunataka adabu. Ikiwa wewe hauna nidhamu na jambo unalolifanya, hauwezi kufanikiwa. Kama mwanamuziki utaimba sana, kama kusoma utasoma sana. Na ndio maana kuna watu wengine wanasema sisi tuna degree tumekaa majumbani. Kama hujiongezi hauwezi kufanikiwa, tusidanganyane. Kuna wanamuziki wengi wanaimba sana. Kinachonisaidia mimi ni mbunifu sana. Nitaangalia nitoke vipi, nitakuja na nyimbo inaitwa sijui Nama, nitacheza kidogo, nitapiga vibaskeli na buni. Nikasema okay, Inama, wacha nije na kibao kingine, nikatoa Kanyaga. Kila ninapopita ni kanyaga kanyaga. Yaani nakaa na buni nifanye kitu gani ambacho wewe ukikaa nyumbani kwako lazima unifikirie, utake usitake. Ni ubunifu. Wasikudanganye mtu anakuambia eti si unaenda kuroga. Hakuna mambo ya kuroga, asikudanganye mtu. Hakuna sio mganga anaweza kumshinda Mwenyezi Mungu, hakuna. Na kama wao wanaweza, wangeanza kwanza watoto wao kuwa wakubwa, wangefanikiwa watoto wao. Kweli sio kweli? Hivi wewe tuongee ukweli, kama mimi ndo mganga na mtoto wangu nataka afanikiwe, nije nikupe riziki, nitaweza? Siwezi. Nisimpe Tifa nikupe wewe? Tusidanganyane, haiwezekani. Kwa hiyo kutokana na kufuatilia vitu, kuwa na nidhamu, kufanya kazi kwa bidii, kumheshimu kila mtu. Ikiwa nyewe wenyewe kwa wenyewe mheshimiani, hamwezi kumheshimu watu wengine. Ikiwa umheshimu mzazi wako, umheshimu mwalimu wako, umheshimu kiongozi mwenzako, si kiongozi wako, hatuwezi kufanikiwa, tusidanganyane. Vijana wenzangu, niwaambie kitu kimoja. Katika sehemu ambayo ni nzuri na ni mbaya ni umri uliokuwa nao sasa hivi hapo. Mimi naongea ukweli. Umri uliokuwa nao sasa hivi ndio aidha wa kujenga maisha yako ama ubomoe maisha. Yaani ni aidha ujenge au ubomoe. Mimi nilichagua kujenga maisha yangu, nisiwadanganye. Nilichagua kujenga maisha yangu, nikasema mimi nitakuwa na nidhamu, nitakuwa na adabu, nitajifunza, nitacheza. Niliamua kuweka muda wangu mwingi katika kazi yangu, nikaweka nidhamu ili niamue kufanikiwa. Wewe umeamua kushindwa? Eti wewe umeamua kufeli huko nyuma? Kushindwa. Yaani ukishindwa kupanga, umepanga kushindwa. Na katika maisha alisema kitu hapa mkuu wa mkoa, kiukweli kabisa kina uhaki na ukweli. Unajua, unapotokea sehemu kufanya jambo, sio unapofanya lile jambo pale ulivyojipanga nyuma. Yaani jambo kwanza linapangwa. Kama tukifika Tabora tutafanya show, tutaenda na msanii huyu na huyu, tukifika tumwombe mheshimiwa mkuu wa mkoa muda wake tuwe naye, tukutana, tunapanga vitu vinapangwa kwanza. Tukifika hapa tuna deliver tu. Ikiwa wewe hauweki muda wako wa kujifunza, Alafu ukategemea ufaulu, ni uongo, tusidanganyane. Ikiwa hauna muda wa kupanga maisha yako, hauwezi kufanikiwa. Wanadamu anatakiwa kila mwanadamu asikose kwa siku lisali moja la kuwaza maisha yake, ya kupanga mambo yako. Ukiwa wewe unawaza tu kucheza na washikaji, kurukaruka, si kufanya vitu vingine, hauwezi kufanikiwa kama hujapanga. Na mpangaji wa kwanza katika maisha yako ni wewe mwenyewe. Mpangaji wa kwanza, mwalimu wa kwanza, kiongozi wa kwanza ni wewe katika kichwa chako. Kama mheshimiwa mkuu wa mkoa anakuambia utunze mazingira na unataka kutunza mazingira, atakuwa tu anapoteza muda wake. Lazima wewe ukubaliane nalo na upange katika maisha yako. Kama mimi natakiwa nitunge mazingira ili Tabora yetu iwe safi. Mimi natakiwa nitunze amani.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.